Ali au Alex? Mbona unaona kama sitakupa? Sema jina lako. Makofi kwa Alex. Na wewe dada nani? Eh? Zuena, makofi kwake. Na wewe kaka? Eh? Mahadi, makofi kwake. Na wewe? Eh? Gida, makofi kwake. Na wewe? Johnson. Umekosa hesabu yangu moja eti. Makofi kwa Johnson. Na wewe? Eh? Balika ambayo nyie mkatishe masomo mwache kukuja shule na kuja kupata elimu. Sawa? Ndio. Na kwa maana hiyo sasa nataka niwaulize maswali. Nani wako tayari kujibu maswali? Na maeneo mengine ni ya mbali kweli, lakini tunataka wanafunzi hawa wafike waanze masomo kwa pamoja ili wasiachane kwenye uelewa na huko mbele wasiachane kwenye kufaulu katika kufanya mitihani mbalimbali. Mkakati ulioutoa katibu tawala hapa hautoshi. Mkakati huo kufuatilia tu upewe taarifa wakati jitihada hamjazifanya za kuwafikia wazazi haitasaidia kufanya watoto waripoti mapema. Kwa hiyo niwatake halmashauri ya Tanganyika mkisimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya, na wataka kuhakikisha mnapita kijiji kwa kijiji, kitongoji kwa kitongoji, kuwataka wanafunzi wote wafike shuleni kama walivyopangiwa. Tumeelewana? Msisubiri tu kuletewa taarifa. Hao maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata, maafisa tarafa pamoja na viongozi wengine ngazi ya jamii mpaka viongozi wa dini, watumieni kuhakikisha kwamba wanawasaka hawa watoto huko waliko na wanawataka kuripoti shuleni. Sasa hiyo kazi muifanye kwa jitihada, na mimi nitataka kupokea taarifa ya kila siku katibu tawala mkoa. Kila siku jioni lazima nipate taarifa uandikishaji wa wanafunzi wa kidato cha kwanza unaendeleaje, na wale wanafunzi wa kidato cha wa darasa la kwanza pamoja na darasa la awali. Nimeagiza hilo na naagiza tena, naihitaji kila siku jioni taarifa ya kimkoa inayoonyesha na kwenye wilaya mwenendo wa kuripoti na kuandikishwa unakwendaje. Tunataka ikifika mwisho wa mwezi huu watoto wote tuwe tumewapata, lakini mwisho wa mwezi ni yule ambaye atakuwa huenda na matatizo ya kuugua. Wale ambao hawana matatizo tunawataka haraka sana wawe wamefika mashuleni na kuendelea kupata elimu kama kawaida.
Viongozi wa maeneo hayo kwa maana ya watendaji wa kata na vijiji kwa usaidizi wa maafisa tarafa na viongozi wa vijiji kwenye maeneo husika wanafanya zoezi la kupita nyumba hadi nyumba kuwasaka wale watoto ambao hawajaripoti ili wote waweze kufika, na taarifa hiyo inatakiwa itolewe kila siku ya hali ya uripoti. Kwa hiyo ndio mkakati wa kwanza ambao tumejiwekea kule kwenye maeneo.
143, wavulana 72 na wasichana 71. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa shule ya sekondari Majalila ina wanafunzi wa kidato cha kwanza na wanafunzi wa kidato cha pili. Shule ina jumla ya walimu 9, walimu 8 wa kiume na mwalimu mmoja wa kike. Wanafunzi wa kidato cha kwanza waliochaguliwa kujiunga shule ya sekondari Majalila ni wanafunzi 159 kwa mwaka wa 2024, ikiwa ni wavulana 62 na wasichana 97. Mpaka sasa wanafunzi walioripoti mpaka kufikia leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2024 ni wanafunzi 28, wavulana 13 na wasichana 15. Uripoti huu ni sawa na asilimia 17 ya wanafunzi wote ambao wanatakiwa kuripoti hapa shuleni. Hatua zilizochukuliwa kutokana na uripoti huu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uongozi wa shule ya sekondari Majalila umefanya mawasiliano na wenyeviti wa vijiji vya Vikonge, Luhafwe, Igunga, Igarukilo na Bugwe kupiga mbiu ya kuhamasisha wazazi kuweza kuwaleta wanafunzi hapa shuleni mapema. Mbiu zimepigwa katika vijiji hivi na wazazi wameitikia kuwaleta wanafunzi shuleni. Pia tumewatumia barua wenyeviti wa vitongoji hivyo vya Vikonge, Bugwe, Igarukilo, Magorofani kuwaomba wapige mbiu zaidi ya kuhamasisha wazazi wenye watoto waliochaguliwa hapa shuleni kuwaleta kuripoti hapa shuleni tayari kwa kuanza masomo. Hali ya utoaji wa chakula, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Shule ya Sekondari Majalila inapokea wanafunzi wanaotoka katika vijiji vilivyo mbali na shule ilipojengwa.